Lakini mtawakuta wengi katika watu katika mambo ya uzushi na bid'a watazama na kuyafanya, lakini fa idha azama al-amr, ikija sasa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawaona wengi wana uvivu, wakawacha yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafuata yale ambayo wameyabuni wenyewe. Fa Allah Allah ibadallah, dhaka shahrun yaghfalu an-nasu anhu, ni mwezi ambao wengi katika watu wako katika ghafla nao. Tukithirishe kuisoma Qur'an kwa ajili ya kuiandaa nafsi yako kwa ajili ya Ramadhan. Na wallahi usipoizoesha nafsi yako ibada mwezi wa Shaaban, ikifika mwezi wa Ramadhan ndio wale ambao hujaza sisi misikiti katika masiku ya kwanza ya Ramadhan, haijafika siku ya 10 tushachoka kufanya ibada, kwa sababu nafsi zetu hazijazoea ibada. Taarraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala mapema, ili Allah akupe msaada wakati wa mwezi wa Ramadhan uweze kukithirisha zaidi kufanya ibada.